Saa iliyouzwa kwa shilingi milioni 31 USD, nazungumzia dola za Kimarekani milioni 31. Hii ilikuwa ni Patek Philippe Grandmaster Chimeless 6300 iliuzwa kwa bei hiyo ya dola milioni 31 mnamo Novemba 9 mwaka 2019 katika mnada wa Only Watch huko Geneva. Huu ni mnada wa hisani ambao hufanyika kila baada ya miaka miwili na faida zake huenda kusaidia utafiti wa magonjwa adimu. Hiyo milioni 31 kibongobongo ni sawasawa na shilingi bilioni 77.5. Mpaka leo haikuwahi tokea saa iliuzwa kwa bei kubwa zaidi duniani zaidi ya hii saa Patek Philippe. Karibu ujue mengi zaidi kupitia mimi Hamza Ismail Chande, na leo tutazungumzia Patek Philippe. Karibuni sana. Patek Philippe si jina la mtu bali ni jina la kampuni maarufu inayotengeneza saa za kifahari za Uswisi. Ilianzishwa mwaka 1839 na ni mojawapo watengenezaji wa saa za kifahari wenye heshima kubwa duniani. Saa zao zinajulikana kwa ubora wa hali ya juu, ufundi wa hali ya juu, lakini kibeibei mzee, sio mchezo. Usitegemee ukaenda na milioni 3 au milioni 4 na ukapata saa ya Patek Philippe. Hii ni ngumu kabisa kwa sababu bei ya saa hizi ni kubwa zaidi. I say, sio mchezo. Hii ni aina ya saa ambayo haitumii betri wala haitumii nguvu yoyote ile ya umeme, au kwa saa nyingine tunaweza kusema ni aina ya saa inayotumika kama mechanical watch. Lakini mechanical watch hii ni ajabu sana kwa sababu ina vitu ndani ambavyo mechanics nyingine haina. Kwa mfano, saa hii inaonyesha tarehe, inaonyesha dakika, inaonyesha sekunde, inaonyesha mwaka, inaonyesha mwezi, inaonyesha siku na mambo mengine kibao. Alafu pia cha ajabu zaidi, saa hii ina alarm na alamu yake sio mchezo, ni ajabu sana.